Mbona mimi ninavyokupenda hivi naanzaje kuchanganya na dada yako? Mbona unaongea vitu ambavyo sivielewi mamangu?
Nasema hivi, inatosha. Hamna upendo wa design hiyo. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi ya statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Ya laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako.
Shemeji Kidawa, usiwe na wasiwasi, usiwaze kabisa kwa kilichotokea.
Ni kweli nina mawazo na nimeamua kurudi ili niweze kuambia kuwa sijui Matutu atatuchukuliaje. Yaani ni bora asingeliona hili tukio, lakini ninavyojua mimi Matutu lazima atatuelewa vibaya.
Kibinadamu lazima afikirie vibaya, lakini unachopaswa kujua kwenye hii dunia ni kwamba itabidi tu sisi tuwe upande wa Mungu, kwa kuwa Mungu anaujua ukweli, afu wewe mwenyewe unaujua ukweli, mimi na wewe tunaujua ukweli. Kwa hiyo mimi kama kaka yake jitahidi kuongea naye, nitamuelekeza, akielewa basi, asipoelewa tunamwachia Mungu.
Na nimeamua kuahirisha tu safari, sitaenda tena. Nataka niliweke hili sawa, kwa sababu Matutu kwa namna vile alivyotuona pale lazima tu atakuwa anatufikiria pia vibaya. Kwa hiyo nimeona nikae nijaribu kumuelewesha mwenyewe kwamba hakuna chochote kile,
Unaahirisha safari kwa ajili ya jambo dogo kama hilo?
sio dogo. Yaani ninavyomjua Matutu hili sio jambo dogo hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kuondoka tena. Naona tu nirudi zangu nyumbani nikaache begi alafu nitafute Matutu nizungumze naye.
Sawa, kama umeamua mwenyewe kulifanya hivyo, basi haina shida.
Sawa shemeji yangu,
Ah, sawa,
mimi naondoka zangu nyumbani.
karibu sana.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Ya laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako. Na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama, hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonifokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshaza.
Samahani.
Okay, usijali. Mimi nishakusamehe na kama ningekuwa sijakusamehe tayari hapa kingekuwa kishanuka. Na pia naomba nikupe pole kwa sababu nakuona kabisa yani ni mtu ambaye hauna amani. Okay, sawa, naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba uwe makini kwa sababu hapa ni barabarani. Kuna magari, kuna pikipiki, kuna wakorofi. Kwa hiyo kama ungegongana na mtu mkorofi hapa asingekuelewa kwa hiyo samani yako. Si unanielewa?
Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
Unajua mimi sio fundi sana wa mapenzi na wala sio mwalimu sana wa mahusiano, lakini kila nikitazama sura yako na kuona yani ni mtu ambaye unateswa na mapenzi.
Ni kweli hujakosea, ila ukiendelea na utabiri wako utakuwa ni dokta mzuri sana mahusiano.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama, hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonifokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshazamia.
Dakidawa, kuja kutambulisha mpenzi wangu anaitwa Matutu.
Na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena na kuchezea,
Matutu, ni dada yangu, anaitwa Dakidawa, ni mpenzi mmoja wamerudi sasa.
na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Oh, ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na si
Afadhali Dakidawa umerudi.
Usijali mdogo wangu, mbona unalia?
Hamna kitu. Unajua nakupenda sana dadangu na najali furaha yako.
Naelewa. Sasa mbona unalia?
Hamna kitu, sababu najali sana furaha yako na napenda pia kukuona ukiwa kwenye furaha. Hamna shida, karibu nyumbani.
na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Oh, ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga nijifunze.
Naomba twende tukaongelee ndani mdogo wangu.
Hatuwezi kwenda kuongea ndani bro. Hebu sema kilichokuleta.
Kwa nini?
Wewe ulichokifanya kwani?
Mimi nimefanya nini?
Yaani nimekuta kuna mwanamke wangu pia mnakumbatiana hadharani na kusema ulichokifanya. Serious?
Matutu, wewe ni mdogo wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Wanasemaga mtu mzima hakosei. Lakini acha nikiri kwamba mimi nimekukosea. Lakini mimi kusema hivi kama nimekukosea, simaanishi kile ulichokiona kina ukweli ndani yake. Bali ni sehemu yangu tu na busara zangu katika kusaidia jambo lako.
Imagine bro, nilikuta niko na mwanamke wangu. Alafu tuko hadharani kama pale tunakumbatiana. Wewe ungenichukuliaje mimi?
Unanikosea sana mdogo wangu. Unanikosea sana. Ujue mimi kama unavyonifahamu, mimi ni kaka yako. Ni mtu mstaarabu sana, mimi unanifahamu na wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo Kidawa ni shemeji yangu, mimi najua. Siwezi kumwona yuko barabarani anahangaika anateseka afu mimi nikamwacha eti kwa sababu wewe una shida naye. Hauna shida naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kama sehemu tu ya kusaidia ili jambo lilete heshima katika familia, tusije tukadhalilika.
Sikiliza bro. Mimi sio mtoto mdogo. Nimeona kila kitu pale. Na hii ndio tafsiri ya kwamba kwa nini ulikuwa unaniuliza mimi mahusiano yangu na Kidawa yanaendeleaje? Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa na jambo lako, si ndio?
Hapana.
Ulikuwa na jambo lako bro.
Unanikosea.
Hivi kabisa unamchukua mwanamke mdogo wako na kwenda naye kulala ndani chumba kimoja kuanzia usiku mpaka asubuhi. Hivi mtu wote mwenye akili timamu kimaiva anaweza kukuelewa wewe?
Mdogo wangu, inabidi ujue kama yule ni ndugu. Yule ni mke wako sawa, ni mchumba wako sawa, lakini bado ni ndugu. Mimi siwezi kukubali mtu ambaye tumeshamuingiza kwenye ukoo ateseke, anyanyasike, afu mimi naona hii ni moja tu ya njia kwamba mimi nimetumia kama kakako mkubwa, ni busara zangu tu.
Kwa hiyo chumba kimoja, si ndio? Ina maana wewe ulishindwa kumlipia yule guest kwenda kulala?
Hebu fikiria mdogo wangu, ni usiku, ametoka nyumbani kwake anataka kurudi kijijini, lakini anataka sehemu ya kulala. Mimi kama kaka yako nikasema sio kweli, huyu mtu hawezi kulala barabarani, ngoja nimtafutie nyumba za kulala wageni. Tumezunguka nyumba zote za kulala wageni, vyumba vimejaa. Wewe unafikiri mwisho wa siku mimi nitafanyaje?
Aidan, nisikilize. Sijai kukuita Aidan hata siku moja, lakini leo nakuita Aidan kwa sababu umenivunjia sana heshima. Alafu kumbuka mimi ni mdogo wako.
Fahamu hilo.
Wa baba mmoja, mama mmoja. Hukupaswa bro kukifanya ambacho umekifanya. Umenikosea sana brother. Sana umenikosea. Ah.
Nimekuja hapa kwa heshima yako tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini naomba uwe na mazungumzo yenye maana. Sitaki kusikia maneno yako ya kila siku, kwa sababu nimeshachoka kuyasikia kwenye masikio yangu. Hivyo naomba uwe na pointi ya maana ya kuniitia hapa na kusikiliza
Kelvin, mimi nimekuita hapa nikwambie nimekubali na maamuzi yako ya kuachana na wewe, kwa sababu siwezi kulazimisha sehemu ambapo sipendwi. Bora nitafute sehemu nyingine.
vizuri sana kama umelitambua hilo, na pia asante sana. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanakubali matokeo alafu pia bado watu wanaendelea kubaki kuwa marafiki. Nashukuru kwa hilo.
Kelvin, pia nimekubali ombi lako ulioniomba kukusaidia kuhusu Dakidawa.
Kweli?
Ndiyo,
Basi nitafurahi sana kama utanisaidia.
lakini unatakiwa umwachishe Mboni na mtu mmoja anaitwa Matutu, maana huyo Matutu ndo alikuwa anadeti na Dakidawa.
Matutu? Ina maana unataka kuniambia Matutu ana mahusiano na Kidawa?
Ndiyo, alikuwa anadeti naye na alikuwa ni mpenzi wake toka zamani.
Na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe,
Okay, sawa.
sina
Mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kuwaachanisha, ili nimpate Kidawa, kwa sababu Kidawa nampenda sana.
Ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga, nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na sigina, mimi kunjenje mapenzi Yangu hii na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, narudia tena napotezea, na naoshea nao na wajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
We kaka vipi? Una shida gani kwani?
Ah, samani, najua utanihisi vibaya kwa sababu nimekufuatia toka kule dukani, ila shida yangu ni moja tu. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Namba yangu ya nini?
Ah, sina nia mbaya sana na wewe, lakini nia yangu ni kupata mawasiliano yako tu.
Sina simu.
Ah, simu wakati unarudi hapo mimi naiona.
Sio ya kwangu.
Haya kwako bana. Hebu nipe namba yako mtoto. Eh?
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, tajisumbua tu. Mapenzi
Chengine.
Nashukuru. Nakucheki basi.
ona, yupo online hanijibu, penzi kachana kama karatasi haipo. Ah, machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie. Ah, hayana dawa, si sawa.
Dakidawa, unajua nakupenda sana dadangu, na unajua tupo wawili tu, mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kukueleza ile jambo zaidi ya mimi. Hapa katikati naona kabisa kuna sintofahamu imeingia, inataka kuharibu familia yetu.
Kwa nini mdogo wangu?
Kuna jambo gani unanificha?
Jambo? Mboni? Kuna jambo lolote lile mdogo wangu. Yaani sema tu ni mimi hapa siku mbili tatu nilikuwa kichwa changu hakiko sawa kabisa na mambo yangu private kabisa, ni kipenzi. Kwa hiyo si umeona jana nilikwambia naondoka. Nimeamua kurudi ili niweze kuweka sawa hayo mambo yangu, kuwa na amani mama. Sina jambo lolote. Nawezaje kukuficha wewe? Ndo mdogo wangu pekee.
Kuna uhakika
Ndio.
kweli?
Mboni.
Naomba nikuulize swali. Na nahitaji majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa.
Kwa nini umenificha kama wewe na Matutu mna mahusiano tena kwa muda mrefu sana?